Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba michezo yote ya hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika ishamalizika, na kama nilivyokuambia idadi ya timu ambazo zimefuzu kuelekea hatua ya makundi kwa msimu huu 2022 2023. Siku ya jana nilikujuza timu zote ambazo zimefuzu, yani timu 16 zilizofuzu kuelekea hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaizungumzia shirikisho zaidi kwa sababu timu ya Yanga kutoka Tanzania ndo hivi karibuni imetoka kufuzu mara baada ya kuiondosha timu kutokea nchini Tunisia, timu ya Club Africain, kwa kuifunika bao 1-0 na kuiondosha kwa aggregate ya bao 1-0. Nitaomba nikukumbushe tena kwa mara nyingine timu 16 zilizofuzu kwenda hatua ya makundi, kisha nikwambie timu gani zinakwenda kukutana na Yanga. Yaani kwamba kwenye possibilities kubwa ni timu ipi inaenda kukutana na Yanga. Usisahau timu iliyoko kwenye ploti moja na timu nyingine haziwezi kukutana hatua ya makundi. Timu iliyoko kwenye ploti moja haziwezi kukutana hatua ya makundi. Timu moja inakutana na timu ya ploti nyingine. Sasa hii ploti ambayo tumeikuwekea ni ploti ambayo iko possibilities 100% Yanga kukutana na timu hizi tatu. Wawili ni Waarabu, mmoja ni South Africa. Nitaomba nirudie tena unielewe. Timu mbili zinatoka Uarabuni na timu moja inatoka Afrika ya Kusini. Hizi ndio timu zinazoenda kukutana na Yanga hatua ya makundi. Moja kwa moja nikusomee kwa haraka haraka timu zilizofuzu, kisha tuziangalie hizi timu tatu ambazo zitakuwa group moja na timu ya Yanga mara baada ya draw kuchezeka. Na taarifa nyingine, endelea kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Timu ya kwanza ni Yanga Sports Club kutoka Tanzania, timu ya pili ni Rivers United ya Nigeria, timu ya tatu ni FAR Rabat ya Morocco, timu ya nne ni Future FC ya Egypt, timu ya nne ni ASEC Mimosas ya Ivory Coast, timu ya sita ni DC Motema Pembe ya DR Congo, timu ya saba ni TP Mazembe ya DR Congo, timu ya nane ni USM Alger ya Algeria, timu ya tisa ni USM Monastir ya Tunisia, timu ya 10 ni Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini, timu ya 11 ni Diables Noirs ya Congo Brazzaville, timu ya 12 ni ASKO Dikara ya Togo, timu ya 13 ni AS Lille Rir Bamako ya Mali, timu ya 14 ni Al Akhdar ya Libya, timu ya 15 ni Saint Eloi Lupopo ya DR Congo na timu ya 16 ni Pyramids FC ya Egypt. Having drawn the first leg in Dar es Salaam, Young draw caution of the wing light for the start, dominating the midfield against their match financially North African opponents. Yes, hizo ni baadhi ya timu ambazo zinaweza zilizofuzu kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa moja kwa moja tuziangalie ni timu gani zinaweza kukutana na Yanga hatua hii ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ya kwanza, yani hapa tunaangalia ploti moja na ploti nyingine kulingana na possibilities ya timu hizi kuweza kukutana. Timu ya kwanza ni Marumo Gallants. Marumo Gallants, kama nilivyokujuza mwanzo kwamba Marumo Gallants ni timu inayotokea Afrika ya Kusini. Itakuwa sio poti moja na Yanga, lakini nayo imeonekana kwa poti iliyonayo na nafasi iliyopo itakutana na Yanga. Timu ya pili, hapa tumetoka South sasa. Usisahau timu za South Africa ni timu ambazo ni bora kabisa. Sasa timu nyingine ambazo zinaweza kukutana na Yanga ni USM Alger. USM Alger ni ya Algeria. Tunafahamu timu kutokea Algeria sio nyepesi. Lakini pia hata yenyewe USM Alger inafahamika Algeria, timu nzuri sana. Lakini pia tukitazama timu nyingine ambayo inaweza kukutana na Yanga kulingana na ploti zilizoko ni Future FC. Future FC nao ni Waarabu. Sasa kama hujui basi ndio hivyo, Future FC inatokea Egypt, yani nchini Misri. Sasa hizi ndio timu tatu zinazoweza kukutana na Yanga katika group moja. Na usisahau Yanga wanaanzia home kisha away. Yani mchezo wao wa kwanza Yanga Wataanzia home, yani kwa Mkapa, kisha mchezo unaofuatia wanacheza away. Baada hapo watacheza away na ndio tena watakuja kucheza home. Yes, ndivyo ilivyo. Baadaye wanacheza away na wanakuja kumaliza na home. Kama Yanga wakichanga karata zao vyema kabisa, ninaiona Yanga ikifanya vyema kufika hatua ya robo finali. Na ndio maana nikasema kama Yanga wakichanga karata vyema. Ukitazama Yanga jinsi walivyocheza na Club Africain, kama Yanga wakicheza vile vile katika michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, nina uhakika Yanga hata asipofuzu akiwa nafasi ya kwanza, basi atafuzu akiwa nafasi ya pili. Si kwamba hizi timu zina ni tishio sana, hapana. Ukitazama Future FC hawajazidiana sana na Club Africain. Labda tu katika grupu hili timu ambayo kidogo inaweza ikawa inaweza ikaisumbua sana Yanga nyumbani na ugenini ni USM Alger. Tunafahamu USM Alger ni miongoni mwa timu za Algeria ambazo ni nzuri sana, timu ambazo zimefanya vyema kabisa, zina rekodi nzuri kabisa, lakini Future FC bado haijawa na takwimu tishio za kusema kwamba itishie sana Yanga. Kwa hiyo Yanga wakichanga vyema kabisa karata yao wanaweza kutoboa katika kundi hili kwa Future FC, lakini pia na Marumo Gallants ni timu nzuri. So Yanga hapa anachopaswa kukifanya ni kuhakikisha katika dimba la Mkapa, uwanja wa nyumbani, hatoki mtu. Kama akifanya vile away, hata akichukua pointi moja au ikatokea timu moja akaipambania akaishinda, basi anaweza akafuzu. Usisahau kwamba grupu hili timu zote zinataka kulingana uwezo. Hii ni hatari zaidi. Yaani hakuna yule ambaye unasema huyu nina uhakika wa kupata ushindi wa michezo yote miwili. Timu zote zinakaribiana kwa kulingana uwezo. Tukiachana na USM Alger ambaye anawazidi wote, lakini pia timu zote hazijazidiana sana ukiangalia Future FC na ukiangalia Marumo Gallants. Lakini chochote kinawezekana. Hii ni football na kama kawaida ya football ni dakika 90. Kwa Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini nao hawana rekodi kimataifa kusema kwamba labda wamefika fainali ya kombe la shirikisho miaka hivi karibuni, si kwamba tumewaona wakifika nusu fainali ya kombe la shirikisho hivi karibuni. Kwa nao bado wana rekodi za kawaida, lakini inapokuja swala la mpira wa miguu kuna mambo huwa yanabadilika. Lakini bado Marumo Gallants, Yanga wakipambana vizuri katika uwanja wa Mkapa wanaweza kuondoka na pointi 3. Yanga wakipambana vizuri Afrika ya Kusini wanaweza kuondoka hata kama sio pointi 3 basi wanaweza kaondoka na pointi 1. Kwa hiyo unaiona advantage ya Yanga kufikia pointi 4 kwa Marumo Gallants. Tukija Future FC, Yanga anaweza kawini nyumbani akapigwa away. So Yanga anaweza akawa na advantage ya kufikisha pointi 7. Tukija kwa USM Alger, Yanga hapa anaweza akapambana kwa Mkapa kwa kutoa wanaita jasho na damu. Yaani kupambana kufa na kupona katika mchezo miwili mmojawapo aidha aondoke na pointi 3 au pointi 1. Anakuwa kwenye pointi 8, na hapo ni kuhakikisha na wengine wanakuwa hawafungani sana. Yaani wengine unaombea wafungane, sio mmoja ashinde zaidi. Yaani hapa mfano utakuwa unaangalia mfano michezo ya Marumo Gallants na Future akikutana na USM Alger, unakuwa unaomba timu zifungane fungane. Zikifungana fungana na wewe ukahakikisha uwanja nyumbani unaondoka na point 3 angalau hata kwa michezo miwili point 6, na huku away ukaja ukachukua hata point 3, point ngapi, mwisho wa siku unakuja kufuzu. Na kama Yanga wakifuzu basi utakuwa umeandika rekodi kufika hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wameingia mara nyingi makundi lakini wameshindwa kufika robo finali, na ndio timu ambayo imeingia makundi zaidi kuliko timu ya Simba kombe la shirikisho. Simba wameingia mara moja makundi shirikisho lakini wamefika robo finali. Yanga wameingia tena kwa mara nyingine zaidi ya mara 4 hii wanaingia hatua ya makundi shirikisho. Tuone je watafika robo finali kwa hizi timu ambazo watapangwa nazo. Basi nikukumbushe kwamba tarehe 16 ya mwezi huu, yani zimesalia siku 5, ndo draw itachezeshwa na hapo ndo yatakuja majibu ya moja kwa moja. Ndio haya yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Kwa habari hizi na nyinginezo utakuwa na maoni yapi? Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania? Shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba, shabiki wa Namungo, shabiki wa timu yoyote. Lakini kama wewe ni shabiki wa Yanga, tuambie unaifuatilia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi? Wewe ni shabiki wa timu nyingine tofauti na Yanga, tuambie unafuatilia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi? Lakini kwa sababu video hii imelenga sana Yanga, kama wewe ni shabiki wa Yanga, tuambie unaipenda Yanga yako kwa asilimia ngapi? Na je, ni kipi unaona viongozi wa Yanga wakifanye ili timu yao iweze kutinga hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika? Hatua ya makundi tayari washatinga, wametimiza adhima ya kwanza baada ya kufeli adhima ya mwanzo kabisa. Sasa Je, kilichobakia ni kupambana kwenda robo finali. Kipi wakifanye, wapi waboreshe, na ni wapi huwa wanakwama kutokufanya vizuri, wajikwamue ili wafanye vizuri time hii. Ni msimu wa 2022 2023, Yanga ya kimataifa. Ndo yaliyojiri katika mitandao. Asante.